Wanawake Live.
Katika harakati za ukombozi wa mwanamke nchini Tanzania, ajenda kubwa kwa sasa ni kuhakikisha wanawake wengi wanashinda viti mbalimbali vya uongozi katika uchaguzi huu wa 2020. Wanawake wanatajwa kuwa ndio wadau wakubwa au wapiga kura wengi katika uchaguzi. Sasa je, wana maoni gani kuhusiana na ajenda hii ya wanawake ya kuhakikisha wanawake wengi wanashinda katika nafasi mbalimbali za uongozi?
Mi nafikiri ni mawazo duni, mawazo hafifu. Asilimia kubwa ya sisi wanawake huwa hatuaminiani. Yaani unahisi kwamba huyu hata nikimchagua hawezi kitu chochote, ataenda kutuangusha tu. Nafikiri fikra na mtazamo duni wa wanawake ndio unaosababisha kutokuwachagua wanawake wenzetu wanapokuwa katika harakati za namna hiyo za kugombea nyadhifa mbalimbali. Vyama vya siasa katika kubalansi wagombea kati ya wanawake na wanaume haviko sawa, kwa sababu tunaona wagombea wengi wanakuwa ni wa kiume, ni wanaume, na wanawake wameachwa nyuma. Ni vyama vichache ambavyo vimeonyesha mfano, lakini bado mwamko haupo wa kutosha. Kwa mfano huu uchaguzi wa mwaka huu, jinsi ambavyo ninavyojionea mimi, nadhani kuna wagombea wa urais ambao ni Cecilia na nani huyu mwingine huyu. Ehe, yani na mimi naona katika hivi vyama ambavyo vimewaweka hawa wagombea wa kike, naona kama vile wamewatelekeza. Naona wanapambana wenyewe wanawake kama wanawake. Sijaona sapoti kubwa kutoka kwa wanaume ambao wanawasapoti hawa wagombea wa kike. Naona wamesimama wenyewe kwa miguu yao miwili. Huo ndio mtazamo wangu. Na ushauri wangu, kwanza nianze kutoa ushauri kwa sisi wenyewe wakina mama. Tuweze kupendana kwanza sisi wenyewe kwa wenyewe, ili anapojitokeza mgombea wa kike basi tumuunge mkono kwa 100% ili aweze kufanya vizuri katika mambo yake yale ambayo amejitolea, yani katika kugombea uongozi wa aina yoyote kwa ajili ya manufaa ya sisi wanawake, ili na sisi angalau tuje kuaminika kwamba kweli wanawake wakichaguliwa wanaweza. Kwa hiyo maoni yangu ni hayo. Kwanza tuwape sapoti sisi wenyewe wanawake kwa wanawake, tusapotiane. Kabla ya kuja kutusapoti wanaume, tuanze sisi wenyewe wanawake kusapotiana. Tukisha sapotiana sisi wenyewe wanawake, hatimaye wakina baba watakuja tu, watasema kweli hakika kina mama wanaweza. Watakuja tu kutuunga mkono wao wenyewe.
Mimi binafsi kwa muono wangu, kwanza sisi wanawake, sisi kwa sisi tuna ubinafsi, huwa hatupendani. Kwa hiyo tukiwachagua kama mwanamke mwenzangu ili aweze kuongoza, tunaona kama hawataweza kuongoza. Ndio maana huwaga tunapenda sana kuwapendekeza wanaume.
Wanawake ni wengi wanaogombea na hawachaguliwi kwa sababu sisi wanawake pia tuna mtazamo tofauti. Mwanamke unaweza ukamchagua katika madaraka yoyote na hawakokea, yani hatujaliani wanawake kwa wanawake katika uongozi au mahala popote. Mwanamme huwa anajali kuliko mwanamke. Umenielewa eh? Kwa hiyo ukiliangalia hili swala, mwanamke unaweza ukamchagua, lakini katika uongozi hawezi kututia sisi hamasa sana wanawake. Hatuzingatii kama mwanamme anapokuwa katika uongozi. Unaweza ukakuta mwanamke labda yuko sehemu ya ofisi fulani, tuchukulie mfano hospitali. Nikaenda mimi mwanamke katika matibabu, mwanamke hawezi kunizingatia zaidi kama mwanamme nitapopata matibabu kwa mwanamme, ni tofauti na mwanamke. Umeelewa? Na sisi wanawake tunaona kuongozwa na mwanamme yani ndo uongozi ambao utakuwa umekamilika kuliko mwanamke. Wanawake wana umimi, wana ubinafsi, hatusaidiani.
Wanawake Live.